All the way from Mabibo, Dar es Salaam, tupo hapa kuja kushuhudia ama kukutana na mabondia mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya vyema sana kunako ulimwengu wa vitasa ama vitasa, na maalum kabisa tumekuja hapa kupiga story na bondia bingwa kabisa Afrika Mashariki na Kati, Mfaume Mfaume. Ulipigana katika pambano la usiku wa vitasa ambapo ulimwadhibu vikali sana ndugu yako wa karibu mno Kesi Ali, na pambano lilikuwa la raundi 10, ukashinda kwa point. Imekuwaje umekaa nje kwa muda mrefu kiasi hicho?
Kwanza kabisa nikiwa kwenye ringi huwaga sitakagi masiara kwa sababu ngumi ndio maisha yangu, no boxing no life. Kwa hiyo mabondia wengi hawawezi kukubali kirahisi rahisi kucheza na mapafu ya mbwa. Sasa hivi timu yangu ya Knuckles wameniambia jina la mapafu ya mbwa ni waachie wakina Mzee Ali Kasusu pamoja na champion Habibu Pengo. Sasa hivi Knuckles wamenipa jina kali ambalo wanalitumia mkali mmoja anaitwa Donnie Yen ambaye amerisishwa na Bruce Lee. Kwa hiyo sasa hivi naitwa One Inch Punch.
Sina mwalimu mbunifu, tuna staili moja inaitwa one inch punch yani. Tisho ajabu kupigwa right kutoka mpaka nje ya kamba. Ni sio poa hiyo siku hiyo mwanangu. Watu waje kuna balaa, yani sio poa. Yani mapema. Mapema, yani one inch punch hiyo. Mapema una tisho ajabu napigwa right gari yani. Lazima utoke nje ya kamba yani. Yani hiyo ni staili mpya kutoka kwa Lama Jaa. Hey, mwalimu wa walimu. Yaani unajua mbona walimu wenzako wanamjua kama mwalimu wa walimu. Yaani sio la kuuliza yani. Unatishwa jabu unapigwa right gari unatoka nje ya kamba. Alafu refa anakuja kuhesabia kule kule nje ya kamba, uhesabii kwenye ringi tena, wake hauwezi kurudi.
Umefanyaje hapo? Umefanyaje hapo?
Mimi sitaki kusema sana kwa sababu nyumba ya pili Waislamu.
Kwenye ringi sitakagi kabisa masiara. Kimpiga mtu nampiga mtu kweli. Kwa hiyo pambano langu la KC nilishinda kwa point kwa majaji wote watatu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini KC naweza nikasema ni mdogo wangu na pia tupo wote Mabibo. Kwa hiyo sikutaka kumfanya asicheze tena boxing. Kwa hiyo ndio maana nikamgusagusa, lakini nilimuonyesha mchezo kwa mangumi zinachezwa hivi. Lile KCR nilifanya mazoezi takriban kama miezi miwili tu kutokana na ugumu wenyewe wa mechi. Niliona mechi kwa sababu nilitoka kwenye mechi ngumu zaidi ya tatu nje. Nilicheza na Dubai, Namibia pamoja na Ghana. Kwa hiyo nilikuwa bado niko fiti, kwa hiyo ilikuwa haina haja ya kufanya, ningezidisha zaidi ya miezi miwili yangeweza kutokea matatizo kwa KC.
Hapa kila mtu anakwambia piga ngumi umalize, na Mfaume anaonekana kwa kwanza kupeleka ile ngumi yake ya kushoto kwa umbali mrefu sana. Mfaume anaangalia chini, sina cha kupoteza, naongeza kwa point, lakini nataka niweke heshima, sababu nikimpiga hapa ataomba siku nyingine, tulitoka sare. Mfaume anasogea, KC naye akiwa anatumia mbinu zile zile. Kwa kweli kocha mzazi Respect anaonekana ameangalia na anajua Mfaume anataka nini anapoingia katika ngumi hizi, na Mfaume naye ameonekana kubadilika kutokana na kile alichokifanya KC mwanzoni. Ameondoa sasa, naona Jimmy anatoka upande wa kushoto kwenye left hook, sasa anaingia kwenye right hook.
Hii ni round ya mwisho, kwa hiyo ngumi zote ambazo utakazoweza kuzitupa unatupa. Kama round ya mwisho unatumia silaha zako zote ambazo ulizonazo ili kushinda round au knockout.
Mfaume anaendelea tena.
Azam TV tunarejesha tena vitasa na mabingwa wote watakuwa wakipepetana ulingoni. Pengine sasa maandalizi yako yakoje?
Kwanza nikipenda kutoa pongezi kwa Azam TV, burudani kwa wote. Naweza nikasema wametufanya mabondia sasa hivi tunatambulika, mchezo umekuwa mzuri, hata viongozi wa kiserikali wanakaa wanatutazama vijana wao tunavyofanya vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuwa tunakaa Azam TV tunaangalia tu Azam, Simba, si Yanga, lakini sasa hivi ukikaa kwenye Azam unaangalia mabondia wanacheza, sio? Kwa hiyo inapendeza. Kwa hiyo ningependa kuwatangazia Watanzania wote wanaonisikiliza kwamba kile kiu walichokuwa nacho katika maandalizi ya Tinampay yule bondia kutoka Ufilipino na kule kwao mipaka kama hivyo, kwa pambano alitoweza kuwepo, lakini tunaamini mwakani mwaka 2021 pambano litakuwepo. Mechi iko pale pale na Tinampay, ili niwaaminishe kwamba Watanzania mimi ni nani na mimi ni bora. Kwa hiyo ningependa kuambia Watanzania wakae mkao wa kula, nacheza katika usiku wa vitasa tarehe 26 Boxing Day mwezi wa 12 na bondia kutoka Malawi anaitwa Chikonde Makao. Ni mzuri ila mimi ni mzuri zaidi yake. Kwa hiyo niko fiti katika jimu yangu ya Knuckles. Kwa hiyo naendelea na maandalizi kama ulivyoona mtangazaji.
Unachukua muda gani kufanya maandalizi kuelekea kwenye usiku wa vitasa?
Kila siku nafanya mazoezi kama nilivyokuambia, ngumi mimi ndio maisha yangu na Watanzania wengi wanajua sina kazi nyingine zaidi ya boxing. Ndio maana kwenye ringi nafanya kitu wapenzi waangalie. Mtu hata kama akitoa milioni 2, milioni 3 kukaa kuniangalia mimi hawezi kujutia pesa yake kwa sababu nafanya vitu vizuri. Kwa hiyo nafanya mazoezi muda mwingi ili mradi niweze kuwafurahisha mashabiki zangu. Na nashukuru na mashabiki wengi, ukimtoa Diamond, ukimtoa si Samatta, si Msuva, ukiwatoa na wasanii wengine katika boxing, mimi ndio Tanzania namba 1 naongoza kwa mashabiki. Hakuna mtu asiyojua. Yeah.
Tinampay alikuja hapa akapepetana na Hassan Mwakinyo na tumeshuhudia Mwakinyo akawa bingwa katika ule mchezo. Pengine umejifunza nini kupitia pambano lile?
Nilikuwepo na mimi nilicheza katika ile pambano, nilicheza support main card, niliona madhaifu ya Tinampay kwa kuamini kwamba niko na kocha wangu Ramaja, nipo na gym ya Nako zimekamilika kila idara. Nikitaka kutengeneza mguu kama Simon Msuva unakuwa, nikitaka kutengeneza punch we kama Mike Tyson unakuwa. Kwa hiyo nimeamini kwa wachezaji wake wa Tinampay, yeye anaingia na mimi sio mtu wa kukimbia, na mimi mtu wa kuingia. Kwa hiyo mchezo ungekuwa mgumu sana kwake, na Watanzania wangesema Tanzania 1 ni Mfaume Mfaume.
Ukitoka nje ya mipaka ya Tanzania huwa unapigwa sana, Mfaume Mfaume, na huyu Tinampay anatoka nje ya mipaka ya Tanzania lakini anakuja kucheza nyumbani. Unawaahidi nini wa Tanzania?
Mimi wa Tanzania ningependa kuambia kwamba nchi nilizoenda ni takriban nchi 6 na nimeenda nchi ngumu, sienda nchi ya kuchukuchotea hata moja, na ndio maana mapambano yangu yote yanakuwa magumu. Kwa hiyo hivyo sikupata nafasi ya kucheza ndani ya nchi na bondia yote kutoka nje. Kwa hiyo Tinampay angekuja wa Tanzania wangeona Tinampay si lolote si chochote, lakini kutokana na kule mipaka haijafunguliwa, Ufilipino nimetoa bondia kutoka Malawi. Sasa Watanzania nawaaminisha kwa mimi ni mkali na ni mkali zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba sio huyu tu Chikonde Makawa, hata Jimani Paki hao aje nani, ngumi ndo kazi yangu. Kwa hiyo ningependa kuambia Watanzania kwamba niko vizuri. Yeah.
Utamweka raundi ya ngapi?
Siwezi kusema raundi ya ngapi kwa sababu namkumbuka Thomas Mashali wakati tupo wote hapa nako alikuja mwandishi wa habari akamhoji kwamba utampiga Francis Cheka kwa Morogoro raundi ya ngapi? Mashali alichojibu kwamba siwezi kuzungumza nitampiga Cheka raundi ya ngapi, kwa sababu anaweza akasikia na akajipanga katika raundi hiyo nikamkosa. Inachosema kwamba Malawi hawezi kumaliza mechi kwa sababu inachezeka katika ardhi ya Tanzania, na kama unavyoona hapa nimevaa uzi wa mwanangu sana au Simon Msuva, namshukuru sana kwa support. Kwa hiyo Tanzania itakuwa Tanzania viva siku hiyo.
Nani ambaye unamkubali sana kwenye ulimwengu wa masumbwi kwa hapa nyumbani,
Kwa hapa nyumbani ni Thomas Mashali, Mwenyezi Mungu ampumzishe salama huko alipo. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi.
ambaye yuko hai na bado yupo katika game
Ambaye yuko hai mkongwe Rashid Matumla ambaye sasa hivi acheze ngumi, lakini najisikiaga burudani sana nikiingia YouTube nikiwa naangalia mapambano yake ya Uingereza, Ujerumani, wapi wapi. Nafurahi sana, ni Snake Boy. Ndio maana mimi hata ukiniangalia unaweza kusema sio bondia, sina marketing, uso wangu uko fresh. Kwa hiyo napenda kufuatilia vitu vizuri.
duniani? Unamfuatilia sana nani kwenye masumbwi?
Duniani sasa hivi mabondia wako wengi wazuri, kwa hiyo nakuwa napata vitu huku na huku, lakini bondia anayemkubali ni Iron Mike Tyson, bondia mzuri ambaye anafuata, ana bobbing, hataki kupigwa, na ni bondia ambaye ana punch na anamsikiliza mwalimu wake pia.
Watu watarajie kitu kizuri sana kinakuja kwa Mfaume Mfaume. Pia na bondia yote ambaye atakuja kucheza na Bibu Pengo basi ajipange, kwa sababu Pengo ni muuaji. Kama mlivyoona siku ile Taifa alitaka kuua mtu, sema ndio hiyo tu, zali haikuwa lake.
Mfaume Mfaume ana muda sasa hivi, ni mwaka hajacheza pambano lolote. Maandalizi yake yakoje?
Maandalizi mazuri sana. Sasa hivi anafanya mazoezi sana, yuko vizuri kwa sababu huyo Malawi anakuja kucheza naye ni mzuri, anaitwa Chikonde Makawa, ni bondia mzuri sana. Kwa hiyo siku hiyo watu watapata burudani sana siku ya usiku wa mabingwa yani.
Huwa inakuchukua muda gani kufanya maandalizi kwa mabondia wako?
Inachukua program nzuri kwa sababu lazima niwapangie mambo ya fitness, psychology pamoja na techniques na kila kitu yani. Kwa hiyo maandalizi lazima yawepo kuanzia siku 21 kuendelea. Kwa hiyo wako vizuri.
Hapo hapo kwenye techniques na kila kitu, tunaona kunakuwa kuna mikogo mingi sana kwa Mfaume Mfaume, hasa anapoona kwamba mpinzani wake si lolote si chochote. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa anamwagiza akafanye katika dimba ama anapokuwa ulingoni.
Unajua vipi? Katika kila mchezo kunakuwa kuna nyota. Unajua kama katika mpira kuna Messi, kuna Cristiano Ronaldo, kina JJ Okocha wana ladha zake. Kwa hiyo katika boxing tuna mtu mwenye ladha ambaye ni Mfaume Mfaume, basi ana mbwembwe, anafurahisha watu, kila mtu anapenda kumuona anapocheza. Kwa hiyo hicho ni kipaji kikubwa ambacho yuko nacho.
Mabibo Dar es Salaam, tupo hapa nyumbani ama mtaani kwa Mfaume Mfaume kutaka kufahamu mashabiki zake wanasemaje kuelekea katika usiku wa vitasa, usiku wa mabingwa, na nataka nifahamu kwa kina kabisa wao wamepokeaje taarifa hizi kwamba miongoni mwa mabingwa ambao watakwenda kupepetana katika mchezo huo ni pamoja na Mfaume Mfaume. E bwana, ni aje? Mambo vipi? E bwana, mwanenu anakwenda kupigana kwenye usiku wa mabingwa Mfaume Mfaume. Nyinyi mnamuonaje bwana, ataweza kufiti? Ukikumbuka yeye ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati.
Mimi sina wasiwasi. Akitreni akifanyaga mazoezi ambayo mimi nayaonaga inakuwa ni sherehe. Yaani hiyo sisi inakuwa ni birthday kwetu mwenetu anapokuwa anacheza. Yaani kijiji chetu sisi inakuwa ni birthday.
Watu kama ujue, kwa sababu mchezo wa ngumi kwanza, yani ni mchezo tuseme kama wa kujitoa ufahamu. Yani maana kujitoa ufahamu vipi? Unapokuwa unapigana na mtu ambaye hujapangana kucheza naye au kupigana naye afu unakutanishwa naye, unapigana naye unabadilika akili dakika sifuri kwamba watu wanakusupport huko. Alale, azime. Yani sisi desturi yetu, jabu inauma, laiti inatoa damu. Yani hiyo ni sheria. Sheria upande wetu sisi. Yani sheria haipingwi hata kidogo. Hizo ni mila na desturi. Yani mfano hai kuna mapambano yani yashaonekana kama Tumla tumempasua fuvu. Kuna wengine tumewapiga ila wameweka matokeo ambayo hayaeleweki. Mimi kuna game nazitamani hata zirudiwe tena sababu tushapiga sana. Sasa hivi zipo nyingi, kama kina Unasi Segu tushapiga, wakina Deo Samuel tushapiga. Kuna wengine wanataka afu wanashindwa kudi wanaingia mitini.
Tunamwamini vizuri na tunamsapoti sana yani. Hata mahali akiwa anaenda kama ni bichi kama ni wapi kwenye mazoezi, vyuma vinatoka hapa vinampeleka na shangwe kama kawaida.
Ushindi 100% kama yeye anavyosema, jabu nauma laiti
Maliza mzee wangu, pigilia msumari wa mwisho.
Da, bwana mimi kwa upande wangu sasa nisemeje kwa sababu jamaa. Kwanza mimi kiongozi wake wa vijana wote hao. Kwa upande wangu mimi kila siku yani sisi ni ushindi. Hatujai kufurahia hata siku moja. Kwanza akipigana Mfaume Tanzania nzima inajua kwamba anapigana. Na yani bondia mwenye mashabiki wengi Tanzania ni Mfaume Mfaume. Na anapokuwa na pambano wito unaitika kwa vijana wote wa Dar es Salaam na Tanzania nzima.
Tunachinja kabisa kama kawaida yetu
Yetu hiyo staili yetu peke yetu.
Nasemaje? Jabu inauma, laiti inatoa damu, Mfaume Mfaume mpafu ya mbwa team captain na imani Malawi amalizi. Hayo tu.
Tunatema sumu kwenye mikono, hatutemi sumu kwenye midomo. Tunatema sumu kwenye mikono, hatutemi sumu kwenye midomo yani. Kazi kazi yani. Hapo nje. Yaani sio la kuuliza babu. Sio poa. Sio poa yani, sio poa.
Namkubali sana Mfaume Mfaume, ni kaka yetu wa kitaa, naikubali nakozi, yani Mfaume yani ndio kila kitu kwetu.
Hajai kupigwa hata siku moja, yani jembe tunamkubali kila kitu poa. Ngumi jiwe Mfaume Mfaume hajai kupigwa hata siku moja. Anapiga tu. Na haiwezi kutokea. Poa poa.
Kweli Mfaume amejiandaa na mazoezi vizuri na tuna hakika kabisa, sidhani kama anaweza kafika raundi ya 6. Na tunawaambia kabisa na tunawahakikishia wananchi wote ambao wanamfahamu Mfaume, huyu mtu hawezi kumaliza, hawezi kufika raundi ya 6.
Wewe unasema
tunamchinja mapema tu.
Kwa nini unajiamini kwa kiwango hicho mzee wangu?
Katika sasa hivi kwa Tanzania hii hamna bondia kama Mfaume, bondia mkubwa kama Mfaume.
Bwana poa, na usio. Oyo. Bwana, njoo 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 mwanangu, njoo mwanangu, njoo. Njoo njoo. Bwana njoo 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 mwanangu. Mfaume, hebu njoo kwanza, hebu njoo kwanza. Njoo mnani kwanza kidogo hapa. Hi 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 hi.
Salamu yetu, nataka tuonyeshe salamu yetu. Huyu jamaa anaitwa Pala Chuma. Leo tu ndo hajanyoa, kila ipiti siku tatu bila kunyoa.
Ana upara lakini.
Tunaanza salamu yetu.
Gongo la chuma hapa.
Pala Chuma.